Watoto watatu kutoka familia moja kijijini Nyakinywa, Kuresoi Kaskazini, waliomula kinyonga kwa ukosefu wa chakula wamo katika hali nzuri ya kiafya baada ya kupata matibabu kwenye hospitali moja ya Molo na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku Gavana Susan Kihika akiahidi kumpa mama wa watoto hao kazi kwenye Wizara ya Mazingira. Hebu na tupate taarifa hiyo pia kutoka kaunti ya Nakuru.
We received them on Friday evening, and they were alleged to have consumed chameleon. Of course, they had issues, abdominal problems. They were admitted by our clinical officers, and so far they have been attended to. They have been stable, and the report I've gotten in the morning today is that they have been discharged from the facility in a very stable condition. So far, they are fine. Generally, we know that they are animals which are actually poisonous, as much as they are also plants that are poisonous, which are actually not supposed to be for human consumption. So I tend to think, given that under normal circumstances, they are what we are supposed to consume. And you know, it's traditionally in this country, we don't consume those kind of reptiles. We are comfortable that they are out of danger.
Hawa watoto wenye alikula kinyonga ni yangu, ako na miaka 2 na miaka 4. Nilienda kibarua kutafuta kibarua, nikaenda mpaka usiku ya viazi ya Kerio. Nilikaa mpaka saa 11 nikakuja, nikakuta hawa amechinja kinyonga na ameweka viazi.
Sasa kusikia msichana wao mkubwa anaitana, watoto wanatapika na ni karibu hata mwingine ameshindwa kutapika. Sasa wakati tulitoka shamba nikakimbia mpaka huko kuangalia. Wakati nilifika tukaitambua kweli watoto wanaendelea kutapika hizo nyama. Kuangalia jikoni kulikuwa na mkia kwa sufuria. Huyo kijana kuuliza akasema ni njaa.
Namna kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru tunafika katikati mwa taarifa.